Sasa kwa kawaida anakuuliza ninywe pombe. Kwa kawaida kitu kinachoenda kutokea ni kwamba ile ukitumia dawa na pombe, ile pombe inaenda kusababisha ile dawa isifanye nini?
Mm.
Isifanye kazi.
Kazi.
Mm.
Isifanye kazi. Kwa hiyo ni kwamba ile dawa uliotumia inakuwa ni useless.
Mm.
Japo kuna baadhi ya cases nyingine ambazo unaweza pia ukafa. Kwa mfano ukitumia Flagyl au metronidazole pamoja na
Mm.
Mm.
pombe. Unapotumia Flagyl pamoja na pombe, hii Flagyl huwa inaenda kuzuia kuna kitu, kuna chemical ambayo ni hatari sana ambayo inatokana na pombe inaitwa acetaldehyde, isivunjwe vunjwe, ambayo ni hatari ndani ya mwili.
Mm.
Kwa hiyo ikienda kuzuia ile chemical isivunjwe vunjwe ndani ya mwili, inaenda kusababisha nini?
Mm.
Reaction ambayo inaweza kupelekea mpaka nini? Mpaka kifo.
Mm.
Kwa hiyo baadhi ya tabia zetu kwa mfano kwenye pombe. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa watu ambao wanatumia pombe, kwa hiyo kama una dozi, mimi nakushauri tu unaweza ukavumilia ule muda mpaka umalize ile dawa yako,
Mm. Mm.
Mm.
alafu then ndio uendelee na nini? Na pombe. Baadhi ya watu wanashindwa kutumia pombe.
Sasa mimi na swali kwako. Kuna mtu anatumia dozi
Okay. Ndio.
Mm.
hamalizi, yaani hamalizi.
Mm.
Ndio.
Alafu sasa mtu anaumwa kifua, anatumia zile kama tatu tu, alafu anakaa kama siku 3 anarudia tena, akikaa kama siku 3 ile, yani inatokana na, yani inakuwa ni changamoto ni hivi, kwa sababu mtu anavyoanza kutumia dawa anahakikisha amalize kama alivyosema mfamasia.
Akipona. Mm. Mm. Mm.
Je, anapofungua dawa tunajua kama ukishafungua dawa lazima umalize.
Mm.
Sasa mtu anatumia dawa nusu, alafu anaiweka sehemu, anaacha, afu anakuja tena anatumia ile ile dawa ambayo tayari ameshaifungua.
Nusu. Akijisikia kupona kidogo anaacha.
Shida inatokea nini? Madhara gani ambayo inatokea hapo?
Okay, asante sana. Hiyo ni moja ya kitu, matumizi yasiyo sahihi ya nini? Ya dawa.
Mhm.
Ndio maana mwanzoni hapo nimeongea kwamba tunavyoongea matumizi sahihi ya dawa, unatumia dawa kwa muda unaofanya nini?
Mm.
Unaotakiwa. No.
Mm.
Kwa interval, kwa mfano labda umeambiwa kwamba labda utumie mara tatu kwa siku,
Mm.
Mm.
utakuwa utumie mara tatu kwa siku kwa interval ya masaa 8 mpaka ufanye nini?
Mm.
Umalize. Kwa hiyo lazima utumie dawa kwa muda sahihi.
Mm.
Sasa ukitumia leo unatumia, unaruka, unatumia.
Mm.
Kwa hiyo pia unaenda kusababisha usugu wa vimelea vya dawa. Kwa hiyo
Mm.
Mm.
unatakiwa utumie dawa kwa muda ambao unahitajika, muda sahihi, na umalize kwa muda ambao ni sahihi.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo hutakiwi kurukaruka dawa, unatumia leo unaacha, kesho unaacha. Japo kuna baadhi ya dawa, kuna hizi dawa, kuna zile dawa ambazo unatakiwa utumie pale inapohitajika.
Mm.
Mm.
Unaona? Hizi sio antibiotic, kwa baadhi ya dawa, kwa mfano dawa za maumivu.
Mm.
Unaona, unatakiwa utumie pale unapohitajika. Kwa hata unapoenda mara nyingi, japo wengi baadhi ya wafamasia hawaelezi hiki kitu, unatakiwa umueleze mgonjwa kwamba hii dawa bana tumia inapofanya nini inapohitajika.
Mm.
Kwa mfano paracetamol, unaona una kichwa, unaona
Mm.
Mm.
moja effect ya paracetamol haitakiwi kuzidi siku 3,
Mm.
Mm.
sababu inaenda kusababisha shida kwenye figo, inaenda kutengeneza sumu ndani ya mwili.
Mm.
Kwa hiyo paracetamol, unavyokuwa unatumia paracetamol unatakiwa utumie pale inapohitajika,
Okay.
Mm.
kwamba
Hii paracetamol ndo da design hipi?
Mm.
Ni Panado?
paracetamol ndio ongea Panadol, Panadol hiyo ndio paracetamol.
Ndiyo. Majina mengi ya Panado ni yako ya tofauti tofauti. Mwingine anakuambia hii inasaidia kichwa, lakini jina pale haijaandikwa Panado.
Mm. Mm.
Sasa ngoja nikusaidie kidogo hapo.
Mm. Kwenye paracetamol hapo.
Mm, mm.
Kwenye dawa kuna majina ya mara nyingi ya aina mbili.
Mm. Mhm.
Mm.
Kuna kitu kinaitwa generic name na brand name.
Mhm.
Mm.
Sawa.
Hapo. Mhm.
Tunavyoongelea brand name, wewe leo hapo unaweza ukatengeneza dawa yako.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Ukishatengeneza dawa yako, paracetamol hiyo hiyo, si ndio?
Mm.
Mhm.
Lakini uwezi ukaita lile ile jina, lazima utafute brand yako. Sawa.
Mm.
Labda Fungamo.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ni brand. Labda tuseme mfano mzuri tu, labda maji, kuna uhai, kuna afya, kuna nini, kuna nini.
Mm.
Unaona?
Lakini ni maji yote.
Ni maji hayo hayo tu.
Mm.
Unaona?
Mm. Na mimi na swali hapo, mtu anaweza akawa anaumwa chochote, labda tumbo au nini, anapewa, anaanza kwa famasi wa kwanza anapewa dawa hii, anakunywa, baadaye anaenda kwa famasi nyingine anapewa dawa nyingine.
Mm. Mm.
Hapo kuna nini ambacho kinatokea? Kwa sababu dawa aliyopewa ya kwanza na ya pili tofauti.
Okay. Sasa hapo kinachotokea ni kwamba unajua dawa zipo nyingi.
Mhm.
Yaani ugonjwa mmoja unaweza kuwa na dawa hata 20.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo inategemea tu na yule jinsi ulivyoongea naye.
Mm.
Unaona? Yaani dawa ugonjwa mmoja unaweza kuwa na dawa nyingi.
Mm.
Unaona?
Sawa, sijakataa, lakini je, utajuaje hii ndio itanisaidia na hii hainisaidii?
Yes. Okay. Mara nyingi unatakiwa ufanye vipimo, na kama hujafanya vipimo, mara nyingi watu wengi ni wagumu kufanya vipimo.
Mm.
Kwa hiyo
Mm.
Mm.
tunachofanya ni kwamba katika kuchukua maelezo Kuongea na wewe mgonjwa, unavyochukua nachukua history, unanielezea ule ugonjwa wako, utajua hapa huyu hapa nimpe dawa ya aina gani. Mara nyingi wengi kufanya vipimo ni wagumu, kwa hiyo inabidi wewe ndo umuingize kwenye maabara ya kichwa chako. Ukiingiza kwenye maabara ya kichwa chako utoe majibu, ujue kwamba huyu nampatia dawa ya aina gani.
Hapo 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 na swali jepesi. Je, ni sahihi mfamasia kumpa mteja ama mgonjwa dawa pasipo kupima bila kuja na cheti cha daktari?
Okay, asante. Sasa kwenye dawa zimegawanyika aina mbili. Kuna ambazo zinaitwa ni over the counter na prescription only medicine. Tukiongelea over the counter medicine, hizi ni dawa ambazo zenyewe hazihitaji cheti cha daktari. Hizi unaweza ukampatia tu mgonjwa hata bila cheti cha daktari. Unaona? Ila kuna zile shida ambazo zinahitaji lazima cheti cha daktari. Unaona? Kwa mgonjwa anakuja anakuambia kwamba lazima kuonyeshe cheti. Kwa hiyo dawa zimegawanyika aina hiyo. Kwa hata ukienda pale pharmacy, hizi pharmacy utakuta zile dawa ambazo unakuta zinaonekana pale, hizo ni ambazo hazitakiwi, hazihitaji cheti. Ukikuta dawa ambazo zimefichwa kule nyuma, wewe ndani.
Kama dawa zisizohitaji cheti ni kama dawa design zipi?
Okay. Zinazohitaji cheti, Zisizohitaji cheti, kwa mfano labda dawa ya kichwa, Panado, labda una mafua, una kikohozi, unaona.
Zisizohitaji cheti. Panado hizo.
Hizo ni hazihitaji cheti. Hizo mtu atafanya nini? Atakupatia. Lakini issue kama antibiotic hizi, labda una antibiotic labda una UTI, hiyo inahitaji cheti.
kama
Mimi nijue kwamba kweli wewe una UTI, nisije nikakupatia tu dawa kumbe hauna nini, hauna UTI, kwa sababu kuna baadhi ya dalili zinafanana. Unaweza kukuta baadhi ya dalili kitu kingine, ukahisi kitu kingine, mtu akakuelezea kitu kingine. Kwa hiyo utaconfirm vipi? Confirm, tunashauri watu ili tupate uhakika, mtu anatakiwa afanye nini? Achukue vipimo. Kwa anavyokuwa anachukua vipimo, pia tunaepusha hii shida ya usugu wa vimelea unaosababishwa na dawa na matumizi ya holela ya nini? Ya dawa.
Msikilizaji wa Kasako Media, hii ni Jicho la Mtaa na tupo na mfamasia anaitwa Evans Sospeter, anatokea pale Gongo la Mboto, anatuelezea ni matumizi.